Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Umama radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man iktata hakka mrii muslim, yule atakayejichukulia haki ya ndugu yake Muislamu biamini, kwa kula kiapo, fakad aujaba Allahu lahu nara, hakika mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemwajibishia yeye moto, wa harrama alayhi aljanna, na amemharamishia pepo. Faqala lahu rajulu, akasema bwana mmoja, wa in kana shay'an yasira ya Rasulallah, hata kama kitu chenyewe kitakuwa ni kichache ni kidogo, ewe mjumbe wa Allah. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa in qadhiba min araki, hata kama ni kijiti cha msuwaki. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuelekeza ubaya wa mtu kudhulumu, kunyang'anya, kuchukua haki ya ndugu yake kwa kutumia kiapo. Baadhi ya watu wanakuwa tayari kuapishwa kwa sababu ya kudhulumu. Hasa mtu ambaye atakula kiapo na atamdhulumu, atamnyang'anya, atachukua haki ya mwenzake kwa kutumia kiapo, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mtu huyu atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia yeye kwenda motoni na amemharamishia yeye kwenda peponi, hata kama kile atakachokuwa amekidhulumu ni ujiti wa mswaki. Kuna ile miswaki ya miti, hata kama ni kitu cha aina ile, yani udogo wa kiasi kile, basi mtu huyu ataingia katika moto kwa kule kutumia kiapo, jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumdhulumu mwenzake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kudhulumu wenzetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kutosheka na kukinai na kile kilichokuwa ni chetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.